Ali Manzu.
Popote ulipo, hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii ya siku ya Alhamisi, ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Disemba 2013. Bila shaka tumekuandalia taarifa tukisaidiana na wenzangu. Hebu tuangazie vidokezo.
Umekunywa nini? Chang'aa?
Waliokuwa wakiendesha magari wakiwa wamelewa wajipata pabaya kufuatia msako mkali uliofanywa mjini Mombasa. Viongozi wakutana huko Juba, huku Wakenya wakiwasili nchini wakitoroka ghasia za Sudan Kusini. Wakenya kukosa kutazama televisheni zao kuanzia usiku wa leo. CCK yajiandaa kuzima mawimbi ya analogu hadi dijitali. Na michezoni, huku ligi kuu ya taifa ikitoa muda wa mapumziko, ni mchezaji yupi anasakwa na nani? Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Zaidi ya watu 15 wamekamatwa na maafisa wa polisi usiku wa Krismasi katika kaunti ya Mombasa baada ya kupatikana na kosa la kuendesha gari wakiwa walevi. Na takriban watu 10 nusura wapoteze maisha baada ya matatu walimokuwa wakisafiria kugongana na gari dogo na baadaye matatu hiyo kupindukia. Mwanahabari John Juma na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Usiku wa Krismasi, maafisa wa polisi mjini Mombasa na maafisa wa halmashauri ya usalama barabarani kwa ushirikiano na maafisa wa serikali ya kaunti ya Mombasa walifanya operesheni ya kunasa madereva walioendesha magari wakiwa walevi.
Tosha. Ulikunywa ngapi mzee wangu? Unaona ile kiwango uko nayo?
Operesheni inayotumia kifaa cha Alcoblow.
The recommended one is 0.35 milligrams per liter. If it's above that, then you are not supposed to drive. Na ulikuwa unaendesha gari kweli?
Jumla ya madereva 15 walishikwa baada ya kifaa kuonyesha kwamba walilewa chopi kiasi kwamba hawakustahili kuendesha magari.
The whole idea is to ensure that our roads are safe.
Sherehe na raha za Krismasi imewageukia karaha na majuto, kwani kisubiri kujibu mashtaka kotini. Asubuhi ya saa 1, ajali katika mzunguko unaokutanisha barabara ya Nkrumah, Digo, Feri na Moi Avenue mjini Mombasa. Matatu iliyobeba abiria kutoka feri kupitia mjini imepinduka baada ya kugongana kiubavu na gari dogo lililobeba watu 4 pamoja na dereva wake.
Niangia kwa roundabout hivi tayari akakuwa amefika. Naweza kuja hivyo tuka roundabout hapo sasa tukakutana katikati.
Walioshuhudia wanadai uendeshaji wa kasi na ukosefu wa umakinifu ndiyo chanzo cha ajali.
Yule wa matatu ametoka kule mbio. Sasa tumesikia tu hapa vitu fwa. Matatu ikaruru hapa.
Hakuna aliyefariki bali wachache waliojeruhiwa. Dereva wa gari dogo tuliyezungumza naye anadai dereva wa matatu aliingia kwenye mzunguko kwa mwendo wa kasi wakagongana. Katika muda wa wiki moja iliyopita, zaidi ya watu 4 wamepoteza maisha yao kwenye ajali zinazohusu matatu ndogo almaarufu Nissan mjini Mombasa. Hapo jana matatu hii ambayo nusura itumbukie baharini ilijiingiza kichakani baada ya kukosa mwelekeo. Kero zaidi na hali inayoibua wasiwasi ni kwamba madereva wengi hujitia hamnazo hata wanaposhauriwa na abiria watii kanuni za barabara. John Juma, KTN, Mombasa.
Wakenya 300 mtazamaji, wamewasili humu nchini mapema hii leo baada ya kukwama nchini Sudan Kusini kufuatia mapigano makali yanayoendelea. Ndege za kijeshi zilitua katika uwanja mdogo wa ndege wa Wilson hapa jijini Nairobi na takriban Wakenya 72, huku wengine wakiwasili baada ya kuabiri ndege mbili za shirika la Kenya Airways katika uwanja wa Jomo Kenyatta alasiri ya leo. Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn wamefika nchini Sudan Kusini ili kujaribu kupatanisha pande mbili zinazozozana. Mohamed Mahmud na taarifa hiyo.
Takriban Wakenya 72 kutoka Juba walilakiwa na jamaa na marafiki kwa machozi ya furaha.
Wote wakimshukuru Maulana kwa kufika kwao salama salmini. Hii ni kufuatia mpango wa serikali kuokoa Wakenya ambao bado wamekwama nchini Sudan Kusini tangu kuzuka kwa mzozo huo.
Rumbek kuko kumenyamaza, lakini sio kuzuri, kwa sababu huko ndio kubaya zaidi, especially kwa foreigners. Alafu kuna barabara tatu za kutoka na zote zimeshikwa na rebel. Sasa tungeomba kama inawezekana at least kuwe na flight ambayo inaweza kwenda direct to Rumbek, kwa sababu watu wengi hawawezi kuafford.
Katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, takriban Wakenya 230 waliwasili kwa ndege mbili za shirika la Kenya Airways nyakati za alasiri. Akipata usaidizi kutoka kwa manusura wenzake, Emily Wasike anajikakamua kushuka kutoka kwa ndege huku akisubiriwa na shirika la Msalaba Mwekundu kupokea huduma za kwanza. Emily amekuwa miongoni mwa Wakenya walionusurika kifo katika jimbo la Unity mjini Bentiu.
Mi nilishutiwa, lakini wasichana wenzangu walirepiwa wote. Halafu kuna wanaume wawili Maelitria walishutiwa.
Rafiki yangu mmoja ambaye alipigwa risasi kwa matiti, na kuna Mwabesh mmoja, si Mkenya, ni Mwabesh lakini ni rafiki yangu, alipigwa risasi kwa kichwa tukiwa tumeinama tu tumelala chini.
Shirika la Kenya Airways linasema kuwa idadi ya Wakenya waliokwama mjini Juba inazidi kuongezeka. Haya yanajiri huku Rais Uhuru Kenyatta na Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam Desalegn kufika mjini Juba ili kupatanisha pande mbili zinazozozana za Rais Salva Kiir na aliyekuwa naibu wake Riek Machar. Shughuli za kuokoa Wakenya zinaendelea hadi pale takriban Wakenya 10,000 waliosalia nchini Sudan Kusini kurejea Kenya. Ni habari njema kwa mamia wa Kenya wanaofika kutoka nchi jirani ya Sudan Kusini kufuatia mpango wa serikali ya Kenya na mashirika ya ndege kuwasafirisha kufuatia kuchacha kwa vita katika taifa hilo la Sudan Kusini. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, Nairobi.
Mtazamaji, wa Kenya wengi ambao hawatakuwa wamenunua vile vijidubwasha vya kupokea matangazo ya dijitali kufikia saa 6 usiku wa leo, basi hawataweza kutizama tena runinga zao punde tu matangazo ya analogi yatakapozimwa na Tume ya Mawasiliano ya Kenya CCK wakati wowote kuanzia sasa. Hatua hii inajiri kufuatia agizo la Mahakama Kuu hapa Nairobi lililotolewa siku ya Jumatatu wiki hii kwamba Kenya sasa inahamia kutoka analogu hadi yale mawimbi ya dijitali. Wakati huo huo, kampuni za Standard Group, Nation Media na Royal Media Services zimeiandikia tume ya mawasiliano nchini CCK kuelezea masikitiko yao kwa kunyimwa leseni za dijitali, huku leseni hiyo ikitolewa kwa kampuni moja kutoka nchini Uchina. Franco Tieno na maelezo zaidi.
I don't think whether this is a good issue, because the cost, the life itself is too high, and the cost of life is too high. So also not many people who will be affording to pay like 5,000 per month just to see the TV. So now they are going to make the television, or the one who sell the TVs, to lose the business, and then no one will be able, I mean, to go and buy whatever, the digitals and all these. So that one, I mean, it will like somebody to stay in the house, listen the radio.
Hiyo notice it was too short. Yeah.
Wewe umehama lini shuleni? Unaona
Remember, like, it was last week. Yeah.
Nitamiss cartoon na movie.
Utamiss cartoon hata movie. Kwa hiyo ungependa baba afanye nini?
Anunue decoder.
Mi bado sijahama, lakini it is very expensive. Juu saa zingine niko na mahitaji ya watoto kwa nyumba, na sasa vile nitalipa kodi ya nyumba, lazima nishughulikie familia kwanza ndio nihame. Juu mia naona kama kuna haja tuhame saa hii, juu hii itakuwa expensive kwa familia.
Lakini tutaboeka. Wangesongesha kidogo mpaka mwaka ujao tukae kama tumejipanga. Sasa wametushtua hata hatuna la kufanya. Lakini tutaboeka sana.
Kwa hivyo unapewa vitu kwa daddy kama afanye nini?
Eh?
Unamwambia daddy afanye nini?
Nampea moyo Apate kununua ya dijitali, tuwe tukiangalia vipindi mbalimbali.
Si poa kwa sababu hatutakuwa napata taarifa na tutaboeka. Ni hiyo tu.
Unajua kama wana switch off leo?
Najua. Na hatungeweza, watungependa wafanye hivyo.
Mtazamaji, idadi ya watu ambao waliofariki kupitia ajali za barabarani mwaka huu imeshuka ikilinganishwa na kipindi cha mwaka jana mwezi kama huu. Aidha, idadi ya ajali pia zimeshuka kwa asilimia 12 hadi ajali 5611 ukilinganisha na ajali 6354 za mwaka 2012. Sehemu ya pili ya yale makala ambayo yanaangazia idadi ya ajali ambazo zimefanyika mwezi huu, basi ndio hayo yanakujia. Takwimu za idara ya trafiki zinasema idadi ya ajali za barabarani zilishuka kwa asilimia 12 ikiwa ni upungufu wa ajali 743 ya ajali 6354 zilizotokea mwaka 2012. Hadi mwezi huu wa Disemba mwaka 2013, watu 13,028 wamehusika kwenye ajali za barabarani ukilinganisha na watu 14,091 waliohusika kwenye ajali za mwaka jana 2012. Idadi ya vifo vilivyotokea mwaka huu ni 2823 na kuhusisha wapita njia 1304, abiria 715, waathiriwa wa pikipiki 294, madereva 252, waendeshaji baiskeli 119 na abiria wa ziada ambao husimama 141. Barabara ya Nairobi kuelekea Naivasha, Nakuru, Sachangwan na hata Molo ina maeneo kadhaa yanayotambulika kuwa kituo kikuu cha ajali. Hapa haiwezi pita siku kabla ya ajali kutokea. Sehemu ya Njabini kati ya Naivasha na Kimingi ni mojawapo ya sehemu hizo.
Barabara ya hapa ni nyembamba sana. Sasa gari yenye inakuja ikiteremka huku chini lazima ikikuja kuingia naye ingine inakuja, kwa sababu hapa hakuna space ya kusimama pale katikati, inakuja inagongwa na hiyo.
Shida mingi ya Nairobi Naivasha Highway ni mambo ya ajali za barabarani, kwani kuwa madereva wengi huwa hawako waangalifu.
Mjini Naivasha kutoka kwenye barabara ya kutokea mjini humo, aidha imetajwa kuwa sehemu sugu ambayo ajali nyingi hutokea. Sehemu ya Nakuru kuelekea Salgaa pia ni sehemu inayotambulika kwa ajali za mara kwa mara, ajali zinazosababisha maafa. Na pindi ajali hizo zinapotokea katika barabara kuu, idadi kuu ya wahudumu hukabiliwa na changamoto ya kuwapa tiba ya kwanza wanaojeruhiwa.
Usiache boss.
Kando na kurejesha vifaa vya kupima viwango vya ulevi, serikali imekuwa na sheria mpya kuzuia ajali za madereva wa masafa marefu. Miongoni mwazo ni kampuni ya ajiri madereva aliyeidhinishwa kuendesha sehemu hiyo. Hakikisha dereva hapitishi saa 8 ya kuendesha gari. Dereva pia wa masafa marefu achukue mapumziko baada ya saa 4. Nyingine ni ratibu safari ili iwe na mapumziko ya nusu saa na ajiri madereva wawili kila gari.
These are steps that we're taking to make, for example, nighttime operation much safer.
We are taking action. We are taking you to court. Both the owner of the vehicle and even the driver who is traveling and authorized the motor vehicle travel on the road.
Idadi ya ajali zinazotokea nchini inaongezeka licha ya serikali kuimarisha miundo misingi. Katika barabara hii ya Mai Mahiu kuelekea Narok, sehemu ya Ntulele haina mashimo, lakini ajali zinazonakiliwa kwa siku zinaibua maswali chungu mzima ambayo hayajapata majibu, na kilichosalia ni makovu kama haya katika vituo vya polisi. Mabaki unayo hapa nyuma yangu ni mabaki ya matatu ambayo ilihusika kwenye ajali iliyopelekea vifo za abiria wote ambao walikuwa kwenye matatu hii wakisafiri kutoka maeneo ya Ntulele kuelekea Narok. Ni ishara ambayo imewekwa hivi sasa kuwatahadharisha madereva wote wanaotumia barabara hii kuwa waangalifu zaidi na makini na wasiwe katika mwendo wa kasi ili kupunguza idadi ya ajali ambazo hutokea sana katika sehemu hii. Nikiripotia maeneo ya Ntulele, kaunti ya Narok, mimi ni Ali Manzu. Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Tutarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi, lakini kwanza pata kamusi ya leo. Kamusi ya leo inaangazia neno sinyaa. Hiki ni kitendo cha mmea kulegea majani. Mfano katika sentensi, mche wa mwembe alioupanda ulisinyaa kwa kukosa maji.
Karibu tena mtazamaji. Ni jamii iliyoishi takriban miaka 200 iliyopita, lakini jamii hii umaarufu wake unaendelea kudidimia. Jamii ya Yaku kutoka kaunti ya Laikipia inasema inahofia kuwa huenda ikapoteza kizazi chake, kwani sasa ni watu 30 pekee ambao wamebakia wanaofahamu lugha ya Yaku. Hussein Mohamed anaarifu zaidi kuhusiana na jamii hii.
Kwa mbali utasema ni wazee wanaobarizi jua au kupiga soga, lakini wazee walioheshimika sana katika milima hii ya Mukogodo, kaunti ya Laikipia. Ni watano kati ya 9 ambao wanaofahamu wa lugha hii ambao inadidimia kila kukicha, lugha ya Yaku.
Salamu HA, ukisema jambo, mimi nasema eo.
Jamii hii yenye asili ya ukoo wa Rendille aghlabu hufanya mikutano kama hii ili kuweka mikakati maalum ili lugha yao isisahaulike. Ni jamii ambayo iliweza kujipatia chakula kupitia uwindaji katika misitu hii ya Mukogodo.
Ilikuwa hakuna shamba, hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi, hakuna kitu ingine, lakini wanadumu kwa pango.
Karne ya 19 wakafika jamii ya Masai katika maeneo hayo.
Wamasai basi wakaendelea kuwa wengi kutuliko.
Jamii ya Yaku hawakuwa na budi ile kufuata taratibu, desturi na hata lugha ya Masai.
Basi Wamasai wakatamani wasichana, wakakuja sasa kuomba wasichana. Sasa akichukua msichana anapatia Yaku ng'ombe.
Wasijana ndio walituunganisha na Wamasai, na ndio wakati walikutana sasa lugha ikapotelea hapo.
Cha ajabu ni kuwa ni wazee 9 tu wanaoweza kuzungumza vyema lugha ya Yaku, huku takriban 30 wakiwa na angalau ufahamu wa lugha hiyo.
Mimi nasikia sana, lakini kujibu ni kujibu kidogo kidogo tu, siwezi kujibu kama wao wazee.
Ni jamii ambayo haijakufa moyo katika utamaduni wao, kwani wameweka makavazi teule katika eneo hili la Doldol kueleza kitovu cha aushi na utamaduni wao. Na si hayo tu,
We say
hata shuleni Manase Matunge ambaye ndiye msemaji amekuwa kipaumbele kuifufua lugha hii kwa wanafunzi hawa.
nini okan ama
Anakubaliwa na usimamizi wa shule kufunza lugha ya Yaku kwa mara moja kila wiki mbili, huku akitumia nembo maalum kueleza bayana kwa wanafunzi hawa.
kama tunaweza kuzungumza hata tushanganye hiyo Yaku, tushanganye na Kimaasai kidogo, tushanganye na lugha yetu, itakuwa kama ile Sheng.
Ni jamii ambayo inakariri kuwa imetelekezwa na serikali.
Kile kitu tunataka serikali itutambue, itambue ya kwamba jamii hii ni jamii ndogo katika Kenya. Katiba inasema ya kwamba jamii zote za county lazima ziwe reflected, lazima zionekane, sura ya hiyo county ionekane kwa county assembly. Lakini Laikipia sisi hatujaonekana pale.
Kwa mbali katika mlima huo wa Mukogodo, msemaji huyu anatuonyesha pango ambazo jamii ya Yaku iliishi, maisha ambayo jamii hii inatarajia serikali itawasaidia na kuwakumbuka. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Naam, karibu tena mtazamaji. Huku mwaka ukikaribia kutinga kikomo, wakufunzi kumradhi, katika ligi kuu ya kandanda nchini wanazidi kuwasaka wachezaji wapya wa kujiunga na timu zao msimu wa mwaka 2014. Mabingwa wa msimu uliokamilika klabu ya Gor Mahia walimpoteza mlinda lango wao Ivo Mapunda na beki Donald Mosoti ambao walijiunga na timu ya Simba SC iliyoko kule Tanzania. Hata hivyo, Jared Oboge pamoja na kutoka klabu ya Chemelil amejiunga na Kogalo huku wakipania kuiongeza makali safu yao ya mashambulizi. Oboge anajiunga na wachezaji wengine kama wageni kama akiwemo Julius Situmbeko kutoka Zambia, kiungo wa nyuma Geoffrey Walusimbi na Joseph Kariuki ambaye alikuwa akitamba sana katika timu ya Karuturi Sports. Mchezaji bora zaidi msimu uliopita Jacob Kelly amejiunga kwa kandarasi ya miaka 2 na klabu ya AFC Leopards na kwa pamoja na Musa Mude kutoka Uganda. Joseph Shikokoti, James Situma na mlinda lango Wycliffe Kasaya wanatarajiwa kuipa AFC Leopards nguvu zaidi. Kwingineko, licha ya soka huru ama ukipenda kupepeta ama pepeta almaarufu kama freestyle football Kuwepo tangia mwaka wa 1990 katika mataifa tofauti ulimwenguni, mchezo huu haujaimarika vilivyo hapa nchini Kenya. Hata hivyo, mchuano huu umeanza kuvutia vipaji humu nchini na huenda ukaimarika zaidi siku za usoni.
Baada ya kukosa klabu ya kustahimili matatizo chungu nzima ya kifedha, Oscar Litonde aliamua hatita yake ipo katika mchezo wa freestyle football maarufu nchini kama pepeta. Litonde alizaliwa mjini Kakamega ambapo alianza kupenda mchezo wa soka akiwa na umri mdogo wa miaka 7.
Freestyle is your lifestyle. Yeah? So you have to sit down. What you need is ball. Ball and imagination. Una imagine kitu, then you put it to practice.
Litonde aliwahi kuchezea timu ya Vapor FC na One Stone FC katika eneo la Kawangware kabla ya kuamua kukuza talanta yake ya kupepeta. Anakiri kuwa huenda asipate sifa tele kama vile wachezaji kama Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Hata hivyo, ana matumaini ya kupaa hadi ngazi ya juu zaidi katika upepetaji wa mpira.
You know, this is a part of entertainment. I do it for wedding show, function, yeah, even street, yeah.
Ili kufanikiwa katika safu hii, Litonde hufanya mazoezi kwa zaidi ya mara 2 kwa siku na tayari ana mashabiki chungu nzima katika eneo la Kawangware. Yeye hushirikiana na mwenzake Edward Mugweru. Matatizo ya kifedha pia ni changamoto si haba kufuatia ukosefu wa mashindano ya ligi ya kupepeta. Majaribio yao ya kupepeta katikati mwa jiji kama jinsi ya kutafuta fedha haijakuwa rahisi, kwani maafisa wa baraza la jiji husema hairuhusiwi kamwe. Hata hivyo, punde tu wanapoanza kupepeta mpira katika eneo hili la Tom Mboya, Wakenya wengi wanasitisha shughuli zao kuwatazama, huku wengine wakitoa pesa zao na kuwapatia wawili hawa. Huku mwaka wa 2014 ukibisha hodi, Mugweru na Litonde wana matumaini kuwa mambo yatabadilika, haswa baada ya kupoteza nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya freestyle barani Africa kufuatia ukosefu wa fedha. Lin Wachira, KTN Michezo.
Mchezo mzuri sana, unapepeta kwa madaha huku ukihakikisha kwamba mpira haudundi sakafuni. Mtazamaji, kufikia hapa tuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo, lakini nasikia klabu ya Arsenal wamefungwa bao moja, lakini wameweza kusawazisha na mechi inaendelea kwa sasa. Mtazamaji, tukutane tena panapo majaliwa yake hapo kesho. Niite Manzu, kwa heri kwa sasa.